Dulla Makabilla amempiga mkwara Nandy kwamba aache kumpigia pigia simu. Sio kwamba simu zake hazioni, ila tu hataki kupokea. So alichokifanya, ameandika tu kwenye peji yake ya Instagram kwamba simu zako sio kama sizioni, naziona na sipokei sababu na kujua una roho ya kwa nini mpare wewe. Simu zote unazopiga lengo unataka kujua nimefanyaje fanyaje mpaka video yangu imekaa number 1 on trending siku ya 9 na sijashuka. Wewe hela zako endelea kununulia views, mimi zangu nanunulia vifaa vya kafara. Kila mtu ashinde mechi zake, usinisumbue tena fau, nitakublock. Tuzo, gusa link hapo juu ikupeleke moja kwa moja YouTube kutazama video nzima. Nandy amekuja kucomment hapa akiandika, nisaidie tu hata huyo mganga na jambo langu lingine la shemeji yako. So nafikiri huu ni utani ambao pengine Dulla hapa anauleta kwa Nandy, na ndio maana hata Nandy pia amekuja kumjibu hapa kwa kumletea masiara kwamba anataka amsaidie hiyo namba ya huyo mtaalamu wake, ana jambo la shemeji yake, au sio? Dulla amekuwa ni mtu ambaye anataniana sana na watu wengi, ingawa utani wake kidogo hivi karibuni kupitia ngoma yake ya Tuzo ni kama umewakera baadhi ya watu. Mfano mzuri ni mke wa Barnaba ambaye pia alienda kucomment kwenye peji ya Dulla, lakini kama haitoshi, nimeona amefanya interview wiki hii kwenye moja ya tukio, akawa amekutwa pale na waandishi wa habari wakawa wanamuuliza, akasema kwamba hajapenda kabisa, na sio yeye tu, kuna wasanii wengi ambao hawajapendezwa na kitu ambacho Dulla Makabilla amekifanya. Lakini mimi pia nilimpigia Dulla Makabilla hapa siku chache nyuma, tukazungumza kuhusiana na hii project yake, akasema kwamba ni kweli kuna wasanii ambao wamekasirika kweli kweli baada ya kuwataja kwenye huo wimbo wake wa Tuzo na kuwaweka katika vipengele ambavyo kiukweli ni kama vimekuwa sio sawa kwao. So mtu kama Billnass aliwekwa pia kwenye kipengele cha Kingasti, ingawa yeye hakumind, alikuja kucomment pale akimtania Nandy. Pia umeona hapa anamletea kejeli ama utani Dulla Makabilla. So ni utani ambao unaendelea kati ya Dulla na Nandy kwa mara nyingine tena. Una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.